Trans Nzoia County Governor George Natembeya has once again taken a bold stance, openly criticizing President William Ruto's administration. Speaking during a series of engagement across the Western region, Natembeya emphasized the urgent need for the new leadership that can effectively represent the region's interest at the national level.
Hii Kakamega ndio headquarter ya Mluhya, si ndio?
Addressing residents in Vihiga, Kakamega and neighboring areas, Natembeya called for unity among people of the Western region ahead of the 2027 general elections. He accused the government of exploiting the region's resources for the benefit of a few individuals rather than serving the broader community.
Kiajiri polisi, wengine wanabebwa na malori, nyinyi mnabebwa na boda boda. Hii maneno kubali kweli? Wameua Nzoia, wameua Mumias na hawataki tuongee. Hata wanataka tunyamaze tu. Katiba ya Kenya inakubali watu kuongea na mimi sitaogopa kwa sababu nalindwa na katiba. Sasa mimi ni komando.
While in Bungoma County, the governor vowed to liberate the region from leaders whom he accused of pursuing personal gain. He challenged senior political figures from the region, including National Assembly Speaker Moses Wetang'ula and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, to explain the tangible benefits of their political pact with the Kenya Kwanza government.
30% mmeiona? Msipopewa mnafanya nini? Kuna kitu mtafanya kweli? Sasa sisi tumesema kuanzia 2027 jamii ya magharibi tutakuwa na nyumba yetu, si ndio? Ile meza ambayo mambo inaenda kupangwa hatutapitia kwa nyumba ya mtu mwingine. Tutaenda direct kwa hiyo meza, si ndio? Na mimi nikisema kwamba Mluhya ni namba 2 Kenya katika idadi ya watu, kuna watu wengine hawataki kusikia maneno, wanafinya mimi, si ndio? Lakini ukweli lazima usimame wakati wowote. Ama namna gani watu wangu?
As the political realignment intensifies, some leaders argue that Western region is strategically positioned to produce a presidential candidate, given that it holds a second largest voting bloc after the Mount Kenya region.
Mwana wa Mungu alikuja akajitolea, akakufa, watu wa Mungu wakapona, si ndio? Mimi nataka dunia isikie kwamba Natembeya kimejitolea, hata mkiua yeye amepanda mbegu kwa roho za watu yake. Ama namna gani? Wakimaliza Natembeya leo, Natembeya mwingine anainuka. Ama namna gani?
Governor Natembeya has emerged not only as a vocal critic of the national government, but also as a leading contender for the broader leadership of the Luhya community.
Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mahali masuala ya jamii zote inapangiwa, Mluhya atakuwa kwa hiyo meza. Ama namna gani? Wasiseme kwamba tukiongea hivyo tunaongea ukabila. Kila jamii iko na kiongozi yao, si ndio? Ruto anaongoza Wakalenjin, Kalonzo anaongoza Wakamba, Raila anaongoza Wajaluo, Riggy G anaongoza Wakikuyu, nani anaongoza Waluhya? Mnasema mimi? Wangapi wanasema Natembeya? Wangapi, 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 wangapi? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa, mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu, ama namna gani? Asikuwa ya kubeba ujinga namna ile tunabeba ujinga.
Residents continue to share mixed reactions to the shifting political landscape as momentum builds across the region.
Kwa hakika nimefurahi sana pakubwa kuona His Excellency Honorable George Natembeya akikanyaga mji wa Kanduyi kwa kishindo kikubwa sana, na tumemkaribisha licha ya tetesi kwamba hawezi kanyaga Kanduyi. Tumekuwa pale kuhakikisha Natembeya lazima akanyage Kanduyi, na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluhya in Western Region.
Political rights kila mtu ako nazo. Yeye ni mwanasiasa tu wa kawaida, haya kama wale wanasiasa wengine. Yeye ni Mkenya na pia sisi ni Wakenya. Sasa lazima tungemsikiza kama ingeliwezekana, na hatungemfukuza kwa sababu yeye amekuja na sisi tunataka amani na amani idumishwe na amani iwe.
Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi, lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu.
So unaona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani, wasifikiria wanamzuia. Hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata saa hii Natembeya ako juu zaidi ya Mudavadi na Weta.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.